Wa ndugu zangu, tujikaze sana kumaombi, asubuhi, mchana, jioni, usiku, yaani kila wakati tukwe katika hali ya maombi, sababu vitu vimeharibika, dunia imechafuka. Unajua, mara tunafikiria tuko na watu katika hii dunia, lakini batu bote mko mnaona bote haiko wanadamu, ko vingine viumbe, nguvu za giza ziko zinatembea, ziko zinakula mara pamoja nasi, na hata wamoja wanazaa pamoja na wanadamu. Tutuko tunajiuliza hii kizazi, mbona watu wanahubiriwa lakini hakuna toba, hawabadiliki? Mbona watu wanauana ovyo ovyo? Wengi hawana tena roho ya huruma, roho ya kimutu, roho ya utu ndani ya mwanadamu imepotea kuwengi. Kumbe tumeingiliwa hata kwenye makazi, hata kwenye makanisa, kwenye mabarabara, yaani kila fasi tunazungukwa na hewa mbaya. Adui yetu ananguruma, baki anakuwa tunaangalia wale watakatifu, wale wateule, namna gani atawatosha katika mapenzi ya Mungu. Tuombe, tukeshe jameni, tusije tukaingia majaribuni. Adui anatusikilia wivu, anatusikilia wivu sababu anajua ya kuwa siku zake zimekaribia. Hana tena siku, siku zake zinaisha. Yaani wanaooa wakwe naomba wasikie zani wanaoa mwanamke, kumbe wanaoa pepo. Wanaoolewa hivyo hivyo, wanawaza wanaoa mume, kumbe haiko mtu. Na kila wakati tunapoenda na waume zetu na wake zetu, jameni, tusikose kuomba ili kiumbe ambacho Mungu atabariki, kama ni watoto, wao watoto walio na akili iliyo sawa, wasikuwe watoto ambao mara wanatoka kwenye nguvu za giza. Hakika watoto ni baraka, lakini gisi niko naona mambo vitu haviko vizuri, tumeingiliwa. Mara unaweza waza soko na watoto, kumbe haviko watoto. Tubakie mapenzi ya Mungu jameni, tuombe, tukeshe. Na ingine kitu nitafuta kusema ni juu ya WhatsApp wala Facebook, YouTube, hii marezo sosio zote ze mnaona, tufanye angalisho. Ni nzuri kwa kutangaza injili, kwa kutia watu pamoja, kukomunike, lakini bandugu, nawaza adui alitutendea kwa akili, inakeleta distraction. Hata watu wanaanza shindwa kuomba, hata watu wanaanza shindwa kutafuta uso wa Mungu. Inaanza kwa Facebook, WhatsApp, message. Na wengine wapendwa, jameni, niseme hii neno, tuache kwa kuna laumu watu. Fulani haniandikie tena, anaanza kujivuna, haendake ona tena watu. Hapana, siku hizi ni za hatari. Yaani ni siku za kukesha, ujue zamu gani Mungu amepatia mtu. Kuna saa ule mtu haiko na lala, iko kumagoti. Kuna saa ule mtu iko mvita ya ajabu ya kiroho. Kumbe ukiona mwenzenyu anapotea, mwenzenyu akuandikia, hakikukuona, we umuombee. Na basi ujitahidi kama utaweza kuuliza habari zake bikoje, lakini usimlaumu, oh, anisaidi yake tena, oh, anitumia yake tena hivi, oh, haandikianake tena, na mtumia kama message mahabari, lakini hanijibi yake. Anaanza kujivuna, unaanza kufanya zambi zenye haujui, unamkosea Mungu bure. Vita ni vikali, ni wakati wa kuvaa silaha. Kitabu cha Waefeso ile sura yake ya 6, tukianza kukumi vale tunashuka, tuvae silaha zote. Kushindana kwetu si kwa damu na nyama, lakini ni kwa ajili ya nguvu za giza. Jameni, hile nimesikia ni waonye. Jameni, ndugu zangu, siku ni za mwisho, ni za hatari. Kitabu cha Mathayo sura 24, tukisoma hiyo haya yote, hakika asomaye na fahamu neno. Tuwe macho, tuwe makini, tusiwe wajinga, maana ukombozi wetu ni karibu kuliko gisi tulivyoanza. Yesu wetu anakuja. Mtakatifu azidi kujitakasa, mwenye haki azidi kutenda haki. Tazama naja upesi na ujira wangu mikononi mwangu kumulipa kila mtu sawasawa na matendo yake. Mwenye dhambi, ni wakati wa kutengeneza maisha. Tubu, Yesu anakuja, usije ukajuta.
Basi Mungu akubariki. Ni Mama Mireille hapa, mjakazi wa Bwana, katika jina la Yesu nawapenda. Amen.